Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Masuala ya kuengage na wadau wetu katika level ambazo hatujawahi kuzifanya ili kuweza kuboost ile confidence ambayo inatakiwa katika industry. Na mwelekeo wetu kwa ujumla, ndugu zanguni, ni mzuri sana. Sekta yetu ya utalii kwa kweli iko imara, ina afya, na matukio kama haya yanazidi kuimarisha na kuipa afya zaidi. Na tunapoenda katika uchaguzi ndio wakati hasa ambao tunahitaji kuzidi kujenga imani kwa wawekezaji wetu, lakini kwa wageni ambao wanakuja. Uchaguzi mara nyingi unaweza ukateteresha industry, lakini hatutaki tutetereke kwa sababu tuna momentum nzuri sana ambayo tuliokuwa nayo hapa. Mwezi tu uliopita Disemba tumepata record number ya watalii ambao wamekuja katika visiwa vyetu. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi wangu hapa wa utalii Dr. Abdalla, hivi tumeshawahi kupata watalii zaidi ya 90,000 katika mwezi mmoja? Anaambia haijawahi tangu ameanza kukusanya hizi takwimu. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kuna watalii, wageni wetu, wawekezaji walivyokuwa wana confidence na kisiwa. Na ili tuweze kuendeleza hiyo momentum, ndio maana tunafanya matukio kama haya na tunataka tufanye matukio mengi zaidi. Na Zanzibar imeshapata tuzo ya kutambulikana kama ni eneo muhimu la matukio ama conferences and events. Kwa hiyo ni muhimu sasa kuendeleza kuishajihisha hiyo ili tuwe tuna matukio mengi zaidi, watalii waweze kuja, wawe na shughuli za kufanya na kuweza kujionea wenyewe ule ubora wa visiwa vyetu na product ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kama ambavyo nimekwisha kueleza kwamba sekta hii ni muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu, unachangia zaidi ya 30% ya pato la taifa, zaidi ya 80% ya foreign earnings ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ni sekta ambayo kimsingi hatupaswi kufeli. Ni sekta ambayo kila mmoja wetu ana wajibu wake kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa imara na inaendelea kushamiri, na kama kuna ushahidi wa huo basi mwezi Disemba ni ushahidi tosha juu ya mwelekeo mzuri wa hii sekta.
Kama Kamisheni ya Utalii chini ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, na tumelianza kulizungumza na kulipangia mipango, na itakapokuwa rasmi basi tutakuja, obviously tutakuja kwenye vyombo vya habari na kutoa taarifa rasmi. Lakini mbali ya hilo pia labda niseme kwamba mwezi wa June mwaka huu kuna conference kubwa ambayo ni Aviation Development Africa, inaitwa AviaDev, ambayo itafanyika Zanzibar for the first time na ina participants kama 500. Hiyo itajumuisha mashirika ya ndege yote duniani yatakuwepo hapa pamoja na ma CEOs, na hao wanakuja hapa kuangalia fursa za hizo flights zao kuja Zanzibar. Kwa hiyo I believe kuna mafanikio makubwa sana yatakuja kufanyika katika area ya aviation kwa Zanzibar. Kwa hiyo tuwe tayari kama Zanzibar kupokea na kuratibu, na tunategemea mafanikio makubwa katika mkutano huu. Kwa hiyo labda niseme kwamba ninawaahidi, manake mwaka 2024 tulikwenda Namibia kwenye mkutano huu, na Namibia sasa hivi information tunazozipata kwa ndege ambazo zimeanza kwenda kule, wana chartered flight, wana scheduled flight. Kwa hiyo na hiyo tunategemea kwa Zanzibar itakuwa ni zaidi. Kwa hiyo kwa jambo la flight na routes na connection tutakuwa vizuri. Hilo tunaahidi na tutatekeleza kwa vitendo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.